Did you have a question on general knowledge?
Watano hao wana mtazamo kuwa kitendawili kilichosheheni katika uchaguzi wa mwaka 2013 ni mfumo wa teknolojia uliofeli katika mchakato huo. Wakenya hao wanasema hatua ambayo lazima ichukuliwe kuhakikisha uchaguzi wa mwaka ujao ni huru na wa haki ni jinsi ya kununua mtambo wa kuhesabu na kupeperusha matokeo ya uchaguzi.
Was there enough planning in advance to deploy and make use of the ICT? About procurement, was it done in good time?
The procurement process was done in such a hurry. I do not remember any other time when people were educated on how to use the information technology. I do not remember this information technology being used as a pilot system.
Jamii ya wanasiasa tayari inazozana kuhusu pendekezo la kubadilisha sheria za uchaguzi ili kutoa nafasi kwa matokeo ya kura ya urais kuhesabiwa na kupeperushwa kwa njia isiyo ya kielektroniki, wanajubilee wakipendelea hali hiyo na CORD wakiona kama njama ya kuiba kura.
There is also the problem of funding. I think that having read and having looked at some of the concerns that have been raised, we see that there has been a problem in terms of funding. They need so much money to be able to do so much within a very short time.
Waliohojiwa walitakiwa kueleza jinsi wangebadilisha taswira ya sasa kuhusu tume ya uchaguzi ambayo ilipelekea kuondolewa kwa makamishna 9 wakiongozwa na mwenyekiti Issack Hassan.
Must ensure that we win their support. If not their support, at least their understanding, and if not their understanding, at least their realization that we are a free, fair arbiter, referee.
As chairman, I would want to engage the stakeholders, the Kenyan people, through the voters' education, tell them this is what we are doing.
Jopo hilo linatarajiwa kuwahoji Wakenya wengine watano hapo kesho ambao walikuwa wamechaguliwa katika shughuli ya kwanza ya maombi ya wenyekiti wa IEBC. Sam Gituku, Citizen Nipashe.